Haya, mstari mwingine, Timotheo wa kwanza mlango wa 2. Jamani, hii ni faida ya moyo wa Mungu Baba tuliopokea baada ya kutusamehe kule, sawa? Thamani na faida. Na mwingine anasema mbona kama ibada haina formula? Ndio hivyo hivyo. Timotheo wa kwanza 2:2, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka tuishi maisha ya utulivu na amani na utauwa wote na ustahivu. Sawa eh? Yaani ni hivi, wengine hapa moyo wake haujawahi kupata amani hata siku hii, haujawahi kutulia hata siku hii. Kila wakati akiangalia hivi mbele anaona tembo, akiangalia nyuma anaona chui, akiangalia hivi anaona nani? Simba, akiangalia hivi anaona dubu. Kwa hiyo moyo wake haujawahi kupata nini? Amani wala utulivu. Akikaa kazini anatamani alale huko huko, maana nyumbani anaona kama atakutana sijui na vurugu gani. Kwa hiyo moyo haujawahi kupata nini? Amani. Unajua ni kwa nini? Kama Mungu mwenyewe alikimbia mlima wake kwa sababu ya kerubi, eh? Baadaye ametengeneza bustani ya Eden, Adam akakosea, ikabidi basi tena hatumuoni tena akija pale kama alivyokuwa amezoea kuja kila jioni wakati wa jua kupunga. Akampenda Nuhu, akamsaza yeye na jamaa yake yote, wengine wote akawaangamiza, lakini akamlipa kulewa na kulaani. Akampenda Ibrahimu kwamba toka huko katika Uri ya Ukalidayo nikupeleke Kanaani. Kabla hajachukua hatua ya kwanza ameshaondoka na mwingine ambaye hajaambiwa. Hivi unafikiri moyo wa Mungu hata kama hasemi ulikuwaje? Hata kama hasemi, yeye ni baba, hawezi kusema. Yeye ni baba, hawezi kulia tukaona, lakini huko ndani jamani. Amempenda Musa akampa nafasi yake, akasema kuanzia leo nakufanya Mungu juu ya nani? Ya Farao. Lakini akakasirika kwa sababu ya nafsi ya mtu. Mungu akanyamaza. Akaficha wazazi wa Elia Mtishbi ili yumkini yeye asipate na yaliyompata Adam au yaliyompata Musa. Lakini bado akasema Mungu, afadhali nife tu na baba zangu, ambao Mungu alikuwa hajaonyesha. Maana ukisoma pale katika Wafalme wa Kwanza 17:1 huoni baba yake wala mama yake kama wengine mitume wengine na manabii wengine wakitokea. Unanipata mpaka hapo? Yesu ni zaidi, maana anaitwa mwana wa Mungu, neno la Mungu lililofanya nini? Mwili. Akasema baba yangu, baba yangu, mbona umeniacha? Unafikiri Mungu anajisikiaje hapo? Sasa kama Mungu mwenyewe hali ndio hiyo aliyokuwa anapokea. Tunasoma katika Wakorintho wa pili 5:19 kwamba Mungu mwenyewe alikuwa pale msalabani ili apatanishe ulimwengu na nafsi yake, lakini wakawa wanampiga makofi, wanamtemea mate. Hivi unafikiri wewe mfuasi hali ikoje huko ndani? Umemchukua kijana, umemleta mjini, amekutimulia vumbi, unalia. Umemlipia mtoto shule, hajaja na matokeo mazuri, unalia. Yaani kwa ujumla moyo wa mwenye haki kilio, maombolezo, kuinama, machozi. Sasa Mungu leo anakupa amani na nini? Na utulivu ndani ya moyo mpya ambao amekupa asubuhi ya leo. Unapokea? Simama basi bwana, hujazeeka bwana, hujazeeka. Hujazeeka. Unapokea nini jamani? Amani na utulivu ndani ya moyo mpya ambao Mungu ameuachia kwako. Usilie tena, usiomboleze tena. Mungu kuanzia leo anamimina vitu vizuri peke yake, na wewe uwe na utulivu na amani maishani mwako. Mimi sijawahi kununa Nitakazoumba zinavyokuwa mbele yangu daima, hata nyie na uzao wenu uwe mbele yangu. Kwa hiyo basi unakuwaje mbele yako? Mungu umenuna jamani. Unakuwaje mbele ya Mungu nalia? Sasa Mungu ameamua kukupa nini? Amani na utulivu kila wakati, uko ndani ya moyo wako. Haya, washa Baba, kwa damu yako tunakubariki na kuinua, ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe. Jina nataka nisikie sauti yako Baba, utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo unatutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Matendo yako ni makuu, baraka zako ni kuu, unastahili kuabudiwa. Niseme nini kama sio kubariki? Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Wema wako ni wa ajabu kabisa. Baba, nakubariki na kutukuza na kuhimidi, maana umeonekana kwa namna ambayo haijaitokea. Baba, asante kwa ajili ya amani na utulivu ambavyo vimetawala kila mahali. Kuanzia sasa hivi tunakushangilia, maana jambo hilo limetokea kwa damu yako. Imekuwa, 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 imekuwa kubwa kubwa. Namalizia Isaya 40 mstari wa pili, ukiwa umeshika na sadaka yako. Isaya 40 mstari wa pili nasema, semeni na moyo wa kanisa, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, kwa kuwa umepewa moyo mpya kabisa wa Mungu mwenyewe. Vita vyako vimekwisha. Haya, tunaanua uwanja wa mapambano, maana ndani ya moyo wa Baba hakuna tena kupigana na kichwa wala kanisa wala watoto wala wazazi wala majirani wala ndugu. Yeah! Jamani, upo? Haya, wewe inua sadaka yako basi, kwa sababu hii ni maalum, hii ni maalum. Je, wako wapi wale mabinti zangu? Wale makuhani wako wapi? Shika neno, shika namna hiyo. Sema, Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya sadaka hii ya Isaya 40 ule mstari wa pili, nalibariki jina lako kwa kuwa vita vyangu vimekwisha, vita ya kanisa vimekwisha, vita ya kila familia vimekwisha, vita ya kila mkoa, wilaya, tarafa, kata, kila taifa vimekwisha, vita ndani ya kila bara vimekwisha, vita vya kanisa mwisho. Kuanzia sasa hivi tunatangaza kwenye jua na mwezi, nyota, bahari, mito na maziwa, hakuna vita tena kwa damu ya Mungu mwenyewe. Uwanja wa mapambano Kupitia mamlaka uliyotupa ya kubadilisha maji kuwa damu, kupitia Ufunuo wa Yohana 11 ule mstari wa 6, tunabadilisha maji haya